Sisi mkoani Mbeya tunashikilia jumla ya watuhumiwa 160 wa makosa mbalimbali, wakiwepo watuhumiwa 45 wa kesi kubwa ndani ya jiji la Mbeya. Watuhumiwa hawa ni watuhumiwa 7 wa kesi za uporaji, watuhumiwa 11 wa kesi za wizi wa kutumia mitandao, watuhumiwa 5 wa kuiba mahotelini, lakini watuhumiwa 4 wa kupokea mali za wizi, watuhumiwa 4 pia wa kuiba kwenye vyuo vikuu, Tanzania Institute of Accountants kile chuo, lakini Mzumbe pamoja na kile chuo cha MUST. Lakini pia tumekamata watuhumiwa 5 kwa kosa la kupatikana na bangi na watuhumiwa 5 kwa kesi za mauaji. Watuhumiwa waliokamatwa kwa kujihusisha na matukio ya uporaji wako jumla 7. Hawa ni pamoja na mmoja anaitwa Kelvin Majembe Gawanga, mkazi wa Ilemi, Yohana Medi Duzu, mkazi wa Ilemi Masewe, Seifu Samson Seso, mkazi wa Ilemi Juhudi, Beni Joseph James Mwakalobo, mkazi wa Ilemi Kanisani, Riziki Mwakajinga Njagala, huyu ni mkazi wa Ilemi Masewe, Hamisi Meja, mkazi wa Airport ya zamani, pamoja na Kelvin Pascal, mkazi wa Makunguru. Hawa ni wale ambao walikutwa maeneo mbalimbali ya jijini kutokana na shida za kuwapora wananchi. Lakini sambamba na hilo tumekamata watuhumiwa wanaojihusisha na wizi wa mtandao, jumla yao wako 11 kama nilivyoeleza. Hawa mmojawapo anaitwa ni Paulo Mashaka Nzopola Bariki. Hawa ndio wale wanaosema tuma kwenye namba hii ya simu, wanatumia simu katika kuibia watu. Wa pili ni Lakson Kanyika Mitson, huyu ana miaka 30, mkazi wa Magegeni Ilemi. Watatu ni Boaz Gideon Kaponda, mkazi wa Ituha. Wile Jackson Kabojele, mkazi wa Asanga Uyole. Steven Nelson Mwampamba, huyu ni mkazi wa Mwakibete. Zawadi Jacob Mwasumbi, mkazi wa Gombe Uyole. Festo George Ndondo, mkazi wa Itezi Uyole. Noah Albanus Mkinda, huyu ni mkazi wa Mwambene. Priska Yohana Jackson, mkazi wa Gombe Uyole. Shukuru Gawelo Msongole, huyu ni mkazi wa Ituha. Lemon Julius Mkonda, mkazi wa Ilemi Mapelele. Hawa watu walikutwa pia wakiwa na simu 19 za aina mbalimbali pamoja na laini ambazo zimesajiliwa kwa majina ya watu wengine. Kwa hiyo hawa wanasema wanaiba kwa mtandao, tumewakuta na simu mbalimbali 19 zikiwa na laini ambazo sio za kwao. Lakini sambamba na hilo pia jeshi la polisi limewakamata watuhumiwa 5 maeneo mbalimbali hapa mjini kwa makosa ya uvunjaji wa mahotelini katika jiji la Mbeya. Ninyi wenyewe mtakuwa ni mashahidi, mmeona vifaa ambavyo wamekuwa wakivunja na kuiba kama mnavyoona hayo maspika kwenye mahoteli hapa mjini. Hawa watu ambao wamekamatwa kwa wizi huo ni pamoja na Oscar Fulile Bembela, huyu ni mkazi wa Magegeni Ilemi, yuko mahabusu. Elisha Lufingo, mkazi wa Ilemi Magege. Geoffrey Boniface Mwakakima, mkazi wa Magegeni Ilemi. Agustino Godfrey Masuba, mkazi wa Magegeni Ilemi, pamoja na Ima Kennedy Francis, mkazi wa Makunguru. Hawa watano hawa ni wale wanaovunja mahotelini. Aidha, watuhumiwa 4 wa ununuzi na wapokeaji wa vitu vya mali za wizi nao pia wamekamatwa. Hawa ni Emmanuel Njali Solo, mkazi wa Ilolo Rwanda. Kikosi kazi cha askari walitoka hapa Mbeya wakaenda kule Tunduma, wakaenda wakawakuta hao wanaopokea mali za wizi. Hawa ni hawa wafuatao: Emmanuel Njali Solo, mkazi wa Ilolo Rwanda. Lakini wa pili Yusuf Sichema, mkazi wa Tunduma. Watatu Yohana Kasanga, mkazi wa Tunduma. Wanne Paulo Mboligo, mkazi wa Ilemi jijini Mbeya. Hawa ndio wale wakishavunja sasa hizi screen TV flat wanawapelekea. Katika upekuzi ndio tumewakuta nao hizi TV. Tunatoa wito kwa wananchi, kama kuna mtu ambaye anaona kuna TV yake iliyoko hapa iliyoibiwa kwenye eneo lake, basi aje afanye utambuzi kwenye kituo chetu hichi cha polisi kati. Lakini sambamba na hilo tumekamata TV flat screen 6, remote control 1, generator moja aina ya Boss, speaker kubwa 2 mnaziona, lakini magodoro mawili, shuka 13, mito ya kulalia 10, mnaweza mkaiona. Redio 2 aina ya Aboda na speaker zake 5, stendi za TV za kuchonga 6, vipande 4 vya kapeti, mapazia 8, simu 2, jiko la gesi moja aina ya Taifa Gesi. Lakini katika hayo pia watuhumiwa tuliwakuta wakiwa na mkasi mmoja mkubwa, pliers 2, bisibisi 1, mikuki miwili, kipande cha nondo pamoja na glovu ngumu moja ya Josi, TV moja aina ya LG inchi 49, lakini pia wakiwa na TV moja aina ya Star Times inchi 32, lakini pia wakiwa na laptop 3 aina ya Dell, horsepower na Access, meza moja ya cherehani. Lakini katika hilo pia tuliwakamata watuhumiwa 5 wakiwa na kete 136 za bangi. Hawa tunachosema ni kwamba hawa wanaovuta bangi, pisi 136 watuhumiwa watano. Wakishavuta bangi ndio wanakwenda kufanya matukio ya kuvamia watu na kupora watu barabarani usiku. Hawa tuliowakamata na hizi kete 136 ni Ezekiel Brown Bahati, huyu ni mkazi wa Ikokoti Lioto. Lakini wa pili Venance Yasini Bululi, huyu ni mkazi wa Ilemi Masewa. Lakini watatu Kulwa John, mkazi wa Ilemi Juhudi. Lakini watatu ni Doto John, mkazi wa Ilemi Juhudi. Na watano ni Hassan Idi Samuel, mkazi wa Teko. Hawa wote ni wakazi wa hapa Mbeya jiji. Walikuwa wote wamekaa na pisi 136 za bangi. Of course ni kuvuta pamoja na kuuza. Madhara yanayotokea ni kwamba wakishatumia yale madawa ya kulevya, matukio mengine yote yanafuata huko barabarani. Lakini sambamba na hilo, kama nilivyosema awali, polisi mkoani Mbeya tunawashikilia watuhumiwa takriban wanne kwa kesi ya mauaji. Hii ni pamoja na mtuhumiwa mmoja ni huyu Kolosani Samson, fundi ujenzi na mkazi wa Mbalizi. Wa pili anaitwa Hussein Dickson, watatu ni Isaya Mwalusanya na wanne ni Saidi Hassan, wote wakazi wa Mbalizi kwa tuhuma za kosa la mauaji ya Anna Peter Jacob. Huyu ni yule tumesema muuguzi wa hospitali ya rufaa ya Mbeya, ambako walimuua kwa kumchoma visu na kisha kupora simu zake. Lakini katika ufuatiliaji tuliweza kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa wote watatu, ikiwa ni pamoja na huyu aliyemchoma visu na vielelezo vile visu, na yeye mwenyewe tayari yuko korokoroni. Jeshi la polisi linamshikilia mtu mmoja anaitwa Method Kanyamagoa. Huyu ana miaka 25 kwa kosa la mauaji ya mke wake. Tukio hili lilitokea tarehe 4 mwezi wa 8 majira ya saa 4:30 asubuhi huko katika kijiji cha Kaganga kilichoko kata ya Mawindi wilaya ya Mbarali, ambapo Neema Mapunda mwenye miaka 25 aliuawa kwa kushambuliwa na kunyongwa shingo na mume wake kwa makusudi bila sababu yoyote. Lakini tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka huu, ambayo ilikuwa ni jana saa 6 mchana, kwenye mtaa wa Mama John kata ya Ilongo, tulifanikiwa kumtia mbaroni mume wake na anakiri kuhusika kumnyonga mke wake kwa wivu wa mapenzi. Sambamba na hilo, ndugu zangu, nataka nizungumzie swala zima la kampeni na uchaguzi ambao uko mbele yetu. Jeshi la polisi tunamshikilia mtu mmoja anayejulikana kwa jina la Timotheo Gideon Mgocha au kwa jina lingine Mpare. Huyu ana miaka 30, ni mkazi wa Uyole. Huyu amepanga njama za kuvuruga kampeni za uchaguzi kwa kuwadhuru baadhi ya wanasiasa au wagombea. Mipango yake ambayo tumeweza kuiwahi mapema. Lakini anashawishi makundi ya vijana wasioitakia mema nchi yetu kujiingiza katika vurugu. Kitendo kama hicho tunasema serikali haitavumilia, na nataka message hii mwapelekeni vijana wengine kwamba tuko macho sana. Kile wanachokipanga kule mtaani kabla ya kufanyika, sisi taarifa tumekuwa nazo in advance. Mtu yote mwenye tatizo ambaye labda hakuridhika na mambo yoyote yanayotokea katika mtaa wake yanayohusiana na mchakato wa uchaguzi, basi kuna nafasi ya kukata rufaa. Fanya akate rufaa. Lakini wale wa kujichukulia sheria mkononi, sisi tutahakikisha kwamba tunawakamata na kuwatia nguvuni.
Ima Tom Mwankolelo ni mkazi wa Mwambeni. Kwa kweli tunashukuru sana jeshi la polisi linapofanya kazi yake, kwa sababu hii ni kitu ya moja ambayo inatupa usalama sisi wananchi. Tunashukuru kwa kazi nzuri walioifanya, inaonyesha kwamba wako pamoja na sisi wananchi katika kazi yao.
Kwa jina naitwa Charles Kapusi, ni mkazi wa Iwambi. Kwanza nashukuru jeshi la polisi kwa kazi wanazozifanya. Najua hapo zamani tulichukulia jeshi la polisi kama wanafanya bla vile, lakini toka uongozi wa mzee Mheshimiwa Magufuli, jeshi letu linafanya kazi nzuri sana mno, mpaka tunalipongeza.
Mimi naitwa Emmanuel Vincent Mwanyangala, ni mwenyeji wa hapa Mbeya, lakini naishi Arusha. Naipongeza sana jeshi la polisi kwa kazi ambayo wanaifanya, lakini pia kwa kama hiki ambacho kimefanywa na nadhani na wananchi tunaona, tunashuhudia, inajenga hamasa na watu tunaendelea kuwa na imani na jeshi la polisi.
Sogea pale, sogea pale, watu watatangulia.
Na mimi kikubwa ni wapongeze jeshi la polisi kwa kazi kubwa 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 sana ambao wanaifanya. Kama tunavyofahamu kwamba jeshi la polisi ni watu ambao wanatulinda raia pamoja na mali zetu, na tumeona na kuna mali ambazo kama tulikuwa tunaziona pale ambazo zimekamatwa na